Uwanja wa halmashauri, lakini kuna taasisi mbili mle ambao ni chama cha soka kina ofisi yake mle, lakini vile vile halmashauri wanahusika na matengenezo ya uwanja. Hali ya ofisi na matumizi yake, nyinyi mnafanyaje uwanja ukiwa mchafu namna hiyo?
Sisi uwanja utakuwa mzuri, nadhani ligi zinapokuwa zinachezwa uwanja unakuwa uko vizuri, wala hamna shida yoyote. Lakini kikanuni wao wanatakiwa uweke usafi wa mazingira kwa sababu tunalipa asilimia.
Kwenye upande wa ofisi yenu mnafanyaje kwenye sehemu ya usafi?
Bahati nzuri corona ilikuwa mambo yote yalikuwa yameharibika, lakini tangia juzi nadhani tumeweka watu wataanza kufanya kazi pale kurekebisha ofisi, na ofisi sasa hivi tunataka kuirekebisha itakuwa nzuri zaidi na mambo yote yako vizuri zaidi.
Mpaka hivi sasa kazi mnakutanaje? Wewe ukiwa mwenyekiti na wajumbe wako mnakutana wapi kuhakikisha kwamba mnaweka mipango mikakati ya maendeleo ya mpira wa miguu wilaya?
Sisi nadhani hata fomu za ligi ya wilaya tulishatoa, bahati nzuri wewe mwenyewe unajua, lakini tunakutana kwa simu kwa sababu tulikatazwa tusikutane kwenye vikao, tulikuwa tunazungumza kwa simu na KDFA iko vizuri wala hamna shida yoyote.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa wadau wa soka? Maana kuna wakati wanaweza wakahitaji huduma. Wewe kama mwenyekiti sasa unakutanaje wanaohitaji huduma ambao ni wanachama wako vilabu?
Ni kwamba huduma sasa hivi tunasubiri TFF itoe kauli kwamba sasa michezo inaanza. Ikishaanza huduma tutatoa, lakini kwenye masuala mengine mengine hamna shida, huduma zinatolewa tu.
Unawahakikishiaje sasa? Maana hebu tutazame kwenye upande wa sasa hivi, huu ni mwaka wa uchaguzi kwa chama cha mpira wa miguu wilaya kama KDFA. Mpaka hivi sasa kamati imeandaliwa ama bado? Mwezi wa 4 itarajiwa kufanyika mkutano mkuu, ilifikia wapi?
Mkutano mkuu utakuwepo pale pale, tunasubiri wakiruhusu TFF, mkutano mkuu utatangazwa na tutafanya mkutano mkuu, na kama ni uchaguzi huo TFF zitaamua wao wenyewe. Tunasubiri kauli ya TFF kwa sababu TFF ndio yenye mamlaka ya kila kitu katika mpira wa Tanzania. Lakini ni kwamba mkoa atakapopewa, sisi tutapewa taarifa tu kama chama cha mpira wilaya na tutatekeleza, na hatuwezi kwenda tofauti na serikali yetu.
Mara ya mwisho kuitumia ofisi ya chama cha mpira wa miguu ilikuwa lini? Baada ya corona ama ilikuwa kabla?
Tulikuwa tunakwenda hata juzi juzi nilikuwa ofisini nikaenda kuangalia kuna mabati yalikuwa yamepasuka, lakini tumeyarekebisha. Basi nzuri tunakwenda uwanjani tunakaa kidogo tunatoka, lakini corona ilivyonanisi tulistop kabisa na tuliogopa kwa kweli. Ule ugonjwa sio kusema ni wa chama cha mpira wala ni wa nani, ni wa dunia nzima ule ugonjwa, na tunaomba tuendelee kujitahadhari, bado corona bado ipo.